Visa vya ulawiti na ubakaji wa watoto vimeendelea kuongezeka katika kaunti ya Machakos, huku watetezi wa haki za watoto wakilaumu jamaa wa karibu wa familia kuwa watekelezaji wa unyama huo. Wadau hao wanasema baba, ndugu na wajomba wanahusika pakubwa kutekeleza uovu huo. Kinachokera zaidi ni kwamba wazazi wa watoto walioathirika wanasalia kimya na kukosa kuripoti visa hivyo. Afisa wa watoto huko Machakos, Emily Kimanzi, anataka malezi ya karibu kwa watoto, akiwataka wazazi kutenga muda wa kutosha na wanao kila siku. Chifu wa Mumbuni Matthew Mulei na jimbo la kusikitisha kwamba visa hivyo vinaripotiwa karibu kila wiki ofisini mwake.
Na kuna watu wamesahau majukumu yao, hasa sisi ya kuzungumza ni mengi. Kwa haya machache, ningewaomba ya kuwa
Child defilement, which has been very rampant, and particularly which is sadly coming or being with the close members of the family, those people who are at a close range with the children, like teachers, pastors, and the community leaders. That is one challenge which we have been facing and which we have been fighting these fights on the departments of the government, that is through the police, the department, and the structures at the community level. So this is a big issue. This is a thorn in the flesh. And we call her, that's why we are appealing as a government. We are appealing each and every person to ensure we eradicate this problem completely so that children thrive in a very peaceful and protected environment, because they are the future of this nation.
That's why it is an opportunity for the community to continue supporting children. I also urge the community, whenever you see a child, it is not the responsibility of Jitegemee, it's not a responsibility of the government. Each person in this community has the capability of helping one another.
Tume ya